Soko limekuwa ni zuri sana, mazingira yamejengwa kulinda soko letu dhidi ya sukari ambayo haina viwango na isiyolipa kodi iliyokuwa inaingia kienyeji. Hiyo imetuhamasisha kabisa kiasi cha kuanza kujipanga sasa kupanuka ili tuweze. Huko nyuma tulihangaika sana kuuza sukari kiasi cha kuweza kujaza kabisa magodown yetu. Naongelea mwaka 2012, 13, 13, 14, 14, 15. Hivi tunavyoongea, bahati nzuri vile vile serikali imetupa jukumu la kuingiza sukari ili kuhakikisha kwamba tunaingiza kiwango halisi kulingana na pengo, lakini vile vile tunalipa kodi halisi kwa kadiri ya maelekezo na mahitaji ya nchi. Kwa hiyo biashara kwa sasa hivi ni nzuri kuliko huko nyuma. Hivi ninavyoongea, wakulima wetu bei imepanda kutoka shilingi 72,000 kwa tani toka awamu ya tano ilipoanza, na sasa hivi imefikia shilingi 102,000. Yote hiyo ni kwa sababu ya soko zuri na wateja wetu wa Tanzania wanaotupa support.
Mimi kwa jina naitwa Erasmus Rweikiza, ni mkazi wa Salasala, lakini mimi napendelea sukari ya ndani ya kwetu, naipenda, nina uhakika nayo, ndio maana kuliko ile ya kutoka nje huwezi ukajua ubora wake. Ndio hicho ninachokizungumza.